Uhali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Global TV, jina langu mimi ni Isaac Makoi na leo nikiripoti kutokea soko la Mbuyuni, wilaya ya Moshi mjini, mkoa wa Kilimanjaro. Pametokea taharuki, ni takribani majira ya saa 8 usiku. Pametokea moto ambao hadi sasa chanzo chake hakijafahamika, na tupo na baadhi ya wahanga wa moto huu ambao wao ni wafanyabiashara wa eneo hili. Wao wanatuambia jinsi moto huu ulivyotokea, lakini ni jitihada gani ambazo zilichukuliwa na jeshi la zimamoto.
Nina mkopo wa hapo NMB ambapo ni wa milioni 2, halafu kwenye kikundi nilikuwa na milioni 1, ambapo gunia langu la dagaa nyama limeungulia huko huko, magunia yangu matatu ya dagaa yameungulia huko huko, na hapo bado nina watoto wananitegemea. Sasa nashindwa hata kuelewa, hata hela niliyouza niliiacha ndani imeungulia huko huko. Nilikuwa na vindizi vyangu pia vimeungulia huko huko. Na mtoto wangu amelazwa jana hospitali. Ningeomba serikali ya Mama Samia itutizame. Yule ni mwanamke mwenzetu, angalie chozi letu. Wengine watatuelewa, wanayetudai watatuelewa. Swala hili limeniathiri sana, limenipelekea ambapo sijawahi kupata hasara kubwa namna hiyo toka nimeanza kufanya biashara. Hasara ni kubwa sana. Ningeomba wanitizame. Mimi naitwa Flora John
Unaitwa?
Kimati, naitwa Flora John Kimati na watoto watatu na wajukuu wananitegemea. Sina uwezo wowote. Nawaombeni wapendwa, mnisaidie. Nimepata na janga kubwa, alafu mimi ni mgonjwa wa sukari na presha. Naombeni mnisaidie wapendwa, naombeni, naomba serikali nisaidie,
Basi mama.
Pole.
naombeni.
Rabia Hamisi Safari. Ni mfanyabiashara hapa Mbuyuni, nafanya biashara ya ndizi, maparachichi, maembe, ndio kazi yangu, lakini nimepata hasara ya maparachichi nilikuwa sijagundua. Hali iliyotokea ndio hivyo, ndugu zangu, sijui mtatusaidiaje ili tupate kujenga tu hicho kibanda vibanda, maana hatuna tena lingine.
Unazungumziaje labda taarifa ulivyoipata kuhusiana na moto huu?
Taarifa nimeipata, lakini nimeshindwa kuja kuokoa, na mimi nakaa Shabaha. Kwa hiyo nilipigiwa simu saa 7:30 ndio najua kuokoa.
Na mali zako zote zimeteketea?
Ndio hizi hapa zinaonekana. Serikali mimi naiomba tu kama ina msaada itusaidie tu kujenga vibanda. Hakuna mjadala mwingine.
Na serikali imetoa wiki 3 kukarabati eneo hili ili muweze kurudi. Unazungumziaje muda huu ambao umetolewa?
Yaani tunaona ni nyingi kwa sababu kuna wengine wana watoto wa shule. Hebu niambie tutaishije? Familia inatutegemea. Tunaomba tu itusaidie kwa yani tufanyie hata kuanzia wiki moja tuanze, hata kama ni kesho tuanze kutusaidia.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.